Uwezekano wa kuwepo na mazungumzo ili kukubaliana na mashambulizi dhidi ya idara ya mahakama yamepokelewa na Rais William Ruto kwa uwazi, huku mrengo wa upinzani unaoongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ukitaka uongozi wa Rais Ruto kuiruhusu idara ya mahakama kutekeleza majukumu yake bila kushurutishwa. Mike Kagongo na uketo wa habari hiyo.
Mgeni wetu wa heshima, Rais wa
Akiongea hii leo eneo la Tinderet, kaunti ya Nandi, Rais William Ruto amesema kuwa yuko tayari kuongoza mjadala huo kwa kushirikisha idara zote za serikali. Ruto alirejelea maoni yake ya awali kwamba baadhi ya watu walikuwa na hamu ya kuwahonga maafisa wa mahakama ili kudidimiza ajenda za serikali kwa malengo yao ya ubinafsi.
We will support, we will defend the independence of the judiciary. But we will deal decisively and firmly with corruption in judiciary.
Hata hivyo, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga akizungumza eneo la Vihiga amesema mkutano wa Jaji Mkuu Martha Koome na Rais William Ruto utaashiria mwanzo wa udhalilishaji wa mahakama.
Martha Koome, don't compromise the independence of the judiciary by going to bed with the executive. There's nothing to be discussed between you and the executive. Just give an order that the judicial rulings must be respected by everybody, including the President of Kenya.
Odinga alisisitiza kuwa tume ya huduma za mahakama haihitaji kukutana na Ruto. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akidai kuwa shambulizi dhidi ya mahakama halikufaa, huku akiutaka utawala unaoongozwa na Ruto ulegeze kamba na kuiacha mahakama ifanye kazi yake.
Absolutely, there's nothing to negotiate. Absolutely. And I will be very disappointed if Chief Justice Koome was to fall for that obvious trick and fall into a trap. These institutions are clearly, clearly set out under the Constitution.
Katika majibizano makali kati ya idara ya mahakama na serikali, naibu rais Rigathi Gachagua alimkosoa waziwazi Jaji Esther Maina akiahidi kuwasilisha ombi la kumbandua kwa madai ya utendakazi duni wa majukumu yake. Jaji Mkuu Martha Koome akizungumzia wasiwasi suala hilo Jumatatu, aliwaonya viongozi kwa kuingilia idara ya mahakama. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.